Kwa hiyo stage tupande, kila mtu ashike wake nayo vibe tuibebe. Ati nyota ndani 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 ndani, nyota ndani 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 ndani, nyota tupe banga. Twende wote. Nyota ndani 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 ndani, nyota ndani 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 ndani, nyota tupe banga. Wakiuliza ni nani utweka tao, ni bidii ujanja kidogo, ongeza God. Aha, wakiuliza ni nani utweka tao, ni bidii ujanja kidogo, ongeza God. Toa shot nikufunze, toa shot nikufunze, toa shot nikufunze, toa shot niku, toa shot niku, toa shot nikufunze, toa shot nikufunze, toa shot nikufunze, toa shot, toa shot.
Yeah. Before tuanze ni Brufen times two, before bedroom ukunjwe.
And you girl, Diana Mpole.
Yeah.
Nakuanga nimetulia, sinanga story mob.
Nakwambia amejua kutingiza shinguno.
Ngoja kwanza before. Stacy, hiyo style ulitoa wapi?
Gani hiyo?
Hiyo style toa shot.
Toa shot niku, toa shot niku, toa shot nikufunze.
Ah ah.
Ay, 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 I'm telling you.
Eh?
Colo Blue alidecide kutengenezea some comedy and it's okay. Because this song makes me laugh. I don't know why, I don't know how, but it's just so funny.
Kuna dance style zingine TikTokers wanatutolea jamani. Watu kama sisi hatujui kudance tunajaribu. Stacy asha sisi hata mguu move. We are left footed bana.
Amjaribu. Ah, bas. Two left feet.
Tafadhali TikTokers, tutoe style zenye kila mtu anaweza dance.
Yes. And
Unaona kama hiyo ya Siaka, it's favoring some people. Some people are being favored.
by the way, do you guys remember if you were tuned in? Because you know we are live every Friday. Last week, alikuwa atutolee dance challenge ya Siaka. Leo ni ile siku.
Ndio hiyo sasa. Aimba twende.
Siaka, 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 Siaka.
Haiko hivyo.
Yes, guys, we are live on our YouTube.
Niko na TikTok Premium. Mimi hamna TikTok Premium. Mimi niko na TikTok Premium.
We are live on our YouTube page, that is Top in Africa. Make sure you're going there. Make sure you're subscribing. Make sure you're commenting, telling us ni song gani unasikiza saa hii, ni song gani ndo una vibe to. Yeye ni Siaka na ni Siaka Premium, TikTok Premium yenye ni ya country yake peke yake, 'cause honestly, Siaka, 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 what is Siaka?
So get yourself TikTok Premium. Hivi. You guys hamjaona TikTok Premium? We have seen Siaka, Siaka, Siaka. Hii ni ile ya mabega hivi. Hii nimeona hivi. Sijaona hivi bado.
Yeah, no, premium places. Unajua Kilimani inakuanga such a premium place. Na niliona wako na potholes.
Hey.
Eh?
Kilimani kwanza I feel like we need to congratulate the MCA mwenye ameingia. I think ni Moses Ogeto ama Moses something. I don't want to mention.
Unajua pia ni maneno ya kura inaelekea.
Yeah, inaelekea.
Ni msimu wa kura, lazima aonyeshe ni kama anafanya kitu.
Ndio hiyo afanye exactly.
But Ishmael is a journalist for Citizen TV. Alienda aka make sure amemesha hizo potholes. Akaenda moja moja akiingilia, angalia, this is 1 meter, this is 3 meters, and it was so alarming because you see such potholes ina cause damage to our cars. And it's really alarming. Unasikia Kilimani, unasikia ngani ile place, yeah? But the potholes around there. But what is nice ni after aonge, after afanye all that, wamekuja wameanza kurekebisha, which is so, so good.
I really love election period because this is the time that our beloved politicians wanga wana work hard.
Yes.
Hakuna place yenye wanga wana work hard kama this time.
Imagine they do and overdo.
This is the time they work hard. And this time, this is the time that you should not sleep hungry. You know, the other day, there's a certain where I live, kuna certain mtu anataka kuwa MCA.
Ai, aje sasa.
And akaenda kwa hapo tu kwa mall karibu. Akaambia watu, "Just pick anything, I'll pay." This is the time you're not supposed to be sleeping hungry. We tembea. Unaweza kutana huku watu wanapewa thao thao.
Exactly. Ukisikia watu wameitwa mkutano mahali, just go.
Chukua. Yes.
Hawezi toka na 50 yako, hawezi 50.
Ama so hawezi kosa hapo.
Hawezi kosa, exactly. Hii ndio msimu yenye ufai kukaa njaa, ufai kulala njaa in the name sina.
Yeah.
Hii ndio time yenye unafaa kujijenga. You get hiyo thao thao, hamsini hamsini.
That's right.
Yes, because unajua after tukishawa elect, these people won't remember us.
No, imagine they will move on and now start building themselves.
Yeah.
But a good politician, please make sure you're selecting a good politician. You're selecting someone who resonates with you, and it's okay if they come and change later. By the way, we have to be okay with you electing someone and them not delivering what you wanted them to deliver, because honestly, the only thing you can only do is trust that they will. So make sure umetumia your judgment, umetumia your instincts, umetumia ule mganga wenu. Tujue ni nani tunaweka, and we're reminding you it's 7 days wafunge IEBC.
IEBC.
Haitafungwa kwa ofisi zao, but registration itakuwa inaendelea. And now what you need to do is you make sure umeregister. Wamekuletea kwa mlango yako. Go make sure umeregister, make sure utakuwa nasi.
Yes. Na kutakuwa na event pia ya Eric Omondi pale.
Yeah. Yeah, the 3rd May, that's right.
So usikose. Mbona unakosa kukuja kuona your favorite artist?
Mbona ukose? Yes.
Mbona unakosa kuja kuona Bien finally akiperform pale? Na ni free of charge. Wale watu waendange concert, wale watu wenye hawananga doa kwenda hizo concert, that's the time that you just go and enjoy.
Concerts, yes.
That's the only thing that is giving you your opportunity ya kwenda kuwaona. So make sure you register as a voter na ujibambe.
Yeah. Yes, make sure mnajibamba. What I like about Kenyans is we overdo things.
Really?
And not really overdoing in a bad type of way, but in a good type of way. And we like to shine. So we have a new world Guinness record holder.
Okay.
Aitwa Hilary Kiplagat. Hilary ali make sure ameplant 23,326 trees in 24 hours at Kesap Forest Station.
23 in 24 hours.
Yes, and ali beat the previous in 24 hours. The previous record ilikuwa 23,060 in 24 hours, and it was by a Canadian by the name Antoine Moses. This is such a lovely thing because tulikuwa tunaona Truphena akikuwa one of the people aki volunteer na kufanya things about environmental issues, and Kenyans always tulikuwa na Wangari Maathai wetu.
Yes. Yeah.
So we need to make sure tunampea support yenye iko. Guys, I hope kulikuwa na watu wenye walikuwa na yeye hapo, though najua hakuwa peke yake, 'cause hey, Kenyans, you guys, mkitafuta kichele hamkosangi kwenda hizo places.
Exactly. Alafu pia kuna kitu moja, if you make a world record, please make a world record that makes sense.
Yeah.
Because unaona Wangari Maathai had a movement, right? This is something that people remember and it's something that people can do. Sasa unajua ukituwekea world record ya probably something like kukula. Hey, how many people can do that? How is that improving economy? Our economy.
Yeah.
So I feel like if you're doing something that is maybe world record, you need to do something that when someone is told about it, it's something that makes sense and can change the climate or our environment.
Yes, and you guys, najua hii ya kuplant trees si kila mtu anaweza jaribu afanye because you need to practice on it. Msi Truphena tafadhali. Wau kui Truphena ni after Truphena hugged a tree, they decided to hug trees.
So many people. And hata before hata tuende kwa Truphena, how many trees can you plant?
Yes. I give all the props to him because 24,000 plus.
In 24 hours? It's not easy.
Yeah, that is so many. That is so many plants. I can stay awake for more than 24 hours. Can you?
No, I love sleeping. And again, mimi naweza panda moja, akini moja tu naweza panda.
Yeah.
Na ni
Ay, ay, ay. Okay.
ukiwa na Kenyan mind unaweza nielewa.
TMI. TMI.
If you're not a Kenyan mind, if you don't have a Kenyan mind, tupande tu miti.
Yes. Mpande tu hizo miti because hiyo pia inasaidia the country.
Yes, mpande miti.
I don't want to dwell in that, but you know vitu zenye ni mbichi. Our talk is always mbichi, and we have our mbichi coming right up. Ni songs gani mnasikiza, you guys? Because our mbichi is always mbichi. Zenye zimekuwa released. And something that I'm loving, I am seeing Boutross here. There's a way Boutross do who does a thing.
Boutross finally, finally.
Yeah?
Kijana amepotea bana.
So yeah, from number 5 we have Lavender by Mr. Right and Boutross. And yeah, napenda hiyo.
Haya, bora ni Lavenda.
Bora ni Lavenda.
Lavenda hiyo ni kali. Hiyo nani alikufunza? Unajua last week ulikuwa na birthday yako. Sielewi
Kuna mahali nilifunzwa.
venye hizi vitu zile. Weka unajua unafunza stays behind my back. Behind my back.
Akupate pia, akupate pia.
You're not doing the right thing, please. Kuna styles unamfunza huku ananionyeshi.
Mastingo, Mastingo, I know Mastingo na Mastingo. Hainanga Mambo by Mandy, that is number 4. Alikataa kabisa, alikataa kabisa kuacha nyuma. Akasema mimi wacha nionyeshe I am dropping and dropping and dropping. Dyana Cods, uko wapi?
Ndio hiyo sasa.
Uko wapi?
Na napenda Mandy. Mandy hujituma. Kuna demu hujituma kwa hii 254 kama Mandy.
Sana.
Sisemi hao wengine hawajitumi kwa not upcoming artist per se, but kwa female artist in Kenya wanajituma.
Yeah, she really pushes the game. She actually even have a podcast right now and she's really doing so good. And yeah.
Napenda hiyo Mandy. You just go. Itajipa siku moja utakuwa Riri wa Kenya. Acha kuonanga hivyo.
I know, right? Number 3, we have Kanyo by Jabi D. Jabi D aliamua kutuonyesha akona a whole wife and a kid and what more?
Jabidi.
Like, that was such a lovely family. Mi nilikuwa zile za like goals, Mungu unaona kitu naangalia nikiombea.
Yeah. Kwani mlioana, mnaoana aje kisirisiri maneno mtuambii?
I know.
Sisi tunakukrashia huko and then kumbe uko na watoto. Unafanya tunakaa tuna commit sin.
No, una commit sin. Juu hujui. That's adultery.
No, like kama unajua you can stay away.
Wewe ndo adulterer.
Yes, you're committing sin without knowing. So mtuonyeshe kama uko na mtu, please write on your bio, I'm taken.
I am taken.
Yes, if you're still seeing someone, I'm seeing someone.
I am seeing.
So that when we get to your DMs, tunajua like listen, we amechukuliwa but tunaweza tu nichukua pia mimi. Hata Solomon alikuwa na wengi.
Yeah. Speaking of watu wengi, number 2 kuna side chick ambaye ako katikati ya wengi, ma mains and all that, and the main chick Nadia alikuwa na complain sana kuhusu hiyo song, lakini bado imesimama pale number 2 kwa list yetu leo by Arrowboy and Dufla Diligon. We cannot wait to hear more about what they have to say in the song.
Yes.
Number 1 tuko na Last Dance by Wakadinali.
Last dance kama ile ya Stacy, toa shot nikufunze.
Ay, ay, ay. Hiyo song imekubamba.
Hey, hiyo style.
Iko na Bluetooth ingine kama hiyo.
Hiyo style lazima utufunze.
Mnibambe. Comedy, comedy in it. I know, right?
Na hii ngoma ya side chick tuongelee kiasi.
Niambie.
Side chick wanafanyanga nini watu? Unajua sijai kuwa side chick wa mtu personally.
Unajua ukikuwa side chick hata huwezi jua.
No, I had kuna watu wanajuanga.
You only know kama main chick ametreatiwa vibaya ndo utajua.
Really?
Yes.
Kuna mtu tu anakanga tu pahali anasema, listen, I want to be a side chick. Because I've seen stories whereby someone anasema, anakuja anatuambia, oh, I got pregnant for so and so, but I was not the main chick. That means you knew.
Sasa
In which world are you okay someone else dating?
chances are, you see, when now you get pregnant and then now you start realizing, haya, kumbe I was not alone.
I was not.
And that's why I'm telling you, kama main chick hajatreatiwa vibaya, there's no way you'll know.
You know.
Kama amewabalance vizuri, unajuanga tu we ni main.
Pia si tutaanza side hen. Side chick, side hen. Side chick, side hen.
Mother hen.
Ikuwe tu tit for tat. Hii mambo ya kucheza game side moja.
Yeah.
Pia si tutaanza mambo na side hen.
Lakini tusikie vitu tunapenda pale. By number 5, Lavender.
Ndio hiyo. Tufunze ile style yako.
Again, nikufunze.
Yes.
Toa shot. Toa shot.
Hii style lazima utuambie nani alikufunza. Tu hii show itaisha kama tumekasirikiana.
Nakufunza.
Huwezi tu nini?
Few last minutes ndakufunza kuifanya.
Si ndio?
Usitingize shiuno. Ni kiuno.
Sawa.
Sawa.
Na venye nang'ang'ana hapa. Unajua nimeimprove kutoka last time till sahii.
Yes.
Last time nilikuwa natingiza mabega. Next time mimi na Kongo we will be like brothers and sisters.
Sawa.
Nitakuwa nakuja hapa nakwambia Stacy nishikie hii simu. Acha kwanza nikuonyeshe mastingo. Sasa nishajua facial expression, nishajua kidance. You're not supposed to have a straight face. That's not catching.
Attitude pale.
Yes, attitude kiasi, eh? Funga macho, toa ulimi nje, kiasi kiasi tu.
Dancing 101, we have it with our Shiuno master.
Hii mambo before tufike next month nitakuwa nimejua.
Yes. Okay. Now we should go to number 5.
Lavender. Mr. Right. Yaani nyinyi mnaacha tu hapa
Don't stop. Napendanga ile style una locked in,
Fast, fast, baby.
Baby don't stop, twende fast fast. Baby don't stop, twende fast fast. Baby don't stop. Napendanga ile style unani lock.
Twende fast, fast, baby don't stop. Twende fast, fast, baby don't stop. Twende fast, fast, baby don't stop. Napenda ile style unani rock.
Ati Ayela na rolling na my red mon, my dark skin, my brown skin, they call me on telephone. Hakuna njia hapa ni dead zone, si lazima introduction, wanani mezo MR. Piga bali kama Deadpool, energy fully sona chapa Red Bull. Hapa ni my big dogs, achilia ki pitbull. Kicks ni bloody bloody kama Red Moon. 5A flavor, toka kwa njia hii ni stepping reza. Mdogo mdogo hiyo style inaweza. Hiyo ni gani? Hiyo ni 5A flavor. Angela amekam Jona Pamela Lavender, wezi kaa hapo kwa passenger princess. Niko busy acha John cheki calendar, nazungusha kiuno kama do challenge. Twende fast fast baby don't stop, twende fast fast baby don't stop, twende fast fast baby don't stop. Napendanga ile style unani
Ainanga mambo, doba inapiga kama mawa kambo. Ainanga mambo, ainanga mambo, Julio lazima nione dabo dabo. Ainanga mambo, ainanga mambo, doba inapiga kama mawa kambo. Ainanga mambo, ainanga mambo, Julio lazima nione dabo dabo. Vitu mi hupitia lazima ni chase stress na bia, na kama unaning'am itabidi unifuate pia. Mboka kupiga soba utasikia unachilia. Full volume kila doba juu hizo vitu sidai kusikia. Nasema pull up the pull up the pull up the tune. Na nani anakiwasha na kinusa kwa hii room? Ongeza ongeza ongezea hiyo kitu. Vile zimena sana wa pre toka juu. Nasema pull up the pull up the pull up the tune. Nani anakiwasha na kinusa kwa hii room? Ongeza ongeza ongezea hiyo kitu. Vile zimena sana wa pre toka juu. Ainanga mambo, ainanga mambo, doba inapiga kama mawa kambo. Ainanga mambo, ainanga mambo.
Hiyo dance ni mbaya by the way. We waka waka waka. Ndio nimedonjo party, hata sijaketi DJ Osemulo. Utanitafutaje unipati ama nitoe shati? Awinjo maber, awinjo maber. Sama wamiel kawa mor kamae. Free like vibes can't tell. Mirror what me feel even me vibes can't tell. African dancehall is out of jail. Man, we free indeed and we out of cage. Power, make me talk to the world. We are God's children, we have only one dad. Connected to Christ, must the only one blood. Loud and clear, make me talk to the world. Tell me what we do when the beat are going good and sweet like this. Like this. I'm in my bed. Selector kiki molkanyo.
Jifunze kukaa na mtu mmoja, na huyu mtu pia ukifanyiwa kitu shukuru. Kama
Yo, let me talk about side chick and main chick. 'Cause all of them are thick. Yo, Monkelia, sing for them.
Yeah. Nauliza huu nani aliumba side chick? Stingo moto moto kama za taichi, anawasha moto bila kibiriti. Ah, aise huu nani aliumba side chick? Stingo moto moto kama za taichi, anawasha moto bila kibiriti. Ah, maguta maguta maguta, ananipa maguta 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 maguta, ananipa mauta mauta mauta.
Huyu kwela meni nasa kama misa.
Yangu shati wallahi sahi for the last time, nataka last chance, one dance tu ndo na need tuzitoke tu mdagla kalamba down jezi mi yangu shati wallahi sahi for the last time, nataka last chance, one dance tu ndo na need tuzitoke tu mdagla kalamba down jezi mi yangu shati.
Yo, Yo, zetu zetu me I do it. Si una do it.
Baby please bend on your knees, tend to my needs. Neo in the matrix in a glitch. Wazazi wameti jua razi ni kidi. Ha, wanaolishinda but mi na celebrate. Nilivunjwa mkono ya kumasturbate, saina celebrate. Kijana east na tombo the west, Dagoretti, you see lose hope. Unaweza ni date. For the last time, nataka last chance, one dance tu ndo na need tuzitoke tu mdagla kalamba down jezi mi yangu shati wallahi sahi for the last time, nataka last chance, one dance tu ndo na need tuzitoke tu mdagla kalamba down jezi mi yangu shati.
Unataka? Yes. Dance, eh? Nitakufunza. I'll teach you.
I got you.
Yani DJ anakata time nimeamua kukatika.
'Cause I for the last time, nataka last dance.
Ndio hiyo. Imba.
Sai for the last time.
DJ is not favoring on my side, guys. Nawatolea moves kalikali alafu ndiye anakata. Sijaonyesha kiuno.
Lakini umeonaje hiyo list?
I was just moving. Ah, hiyo list iko sawa. The fact that Mandy amemake it kwa this list, she's improving.
Oh, gali go gali.
Kuna progress.
Yes.
Go girl.
I know. Mi naona design ilitolewa hapa. If you guys can remember. So for you to vote on this list, you need to go to our social media platforms. That is KUTV Kenya, that is Facebook, TikTok, X, YouTube, Instagram. Tuko pale. Go vote. Tell us, ni song gani unasikiza sahi na ni song gani unataka ikuje kwa hii list, because as you can see, mi napenda hii list. Number 5.
Mimi Lavenda.
Tukianzia number 5, wewe unapenda?
Lavenda, Lavenda, ulifanya nini?
Aye.
Fanyia kijana wetu nini?
I know, right? Yeah. Na ako na Mr. Right.
Mambo ni mwecheche.
Mambo ni mwecheche, mambo ni moto. And hali kumekuwa kumoto ni South Africa.
South Africa.
South Africa kumekuwa na people trying to chase away people who are not South Africans, which is really sad. Why would you decide you're not giving services to other people? It's like you expect your country to be only be with South Africans. I'm speaking from a point of, I know we have so many other foreigners in our country, and I wouldn't want that to happen. Imagine hadi point yenye services kama za hosi, unatolewa kwa hosi just because you're not a South African. Na remember, there's nowhere this other person can go. Like, haezi, ni mgonjwa, unataka travel all the way kwa country yake. This is so sad. Tell me, Diana, umeonaje your story?
Before hata tuendelee, do you support them or you don't support them?
I don't support what they're doing. I don't support, totally don't support what they're doing, because honestly, you won't tell me we can be 100% a country without these people.
Because mimi na support. Hold your thoughts.
Okay, tell me, tell me, tell me.
Hold your thoughts.
Okay.
Now I support in a way that these things in our country, we're also facing the same thing. Because niliona walienda kwa street. And the reason why I'm supporting this, don't come for me. Just listen to my reason.
Tell us your reason and then we'll decide.
Listen to the wise woman. Kitu anasema.
Tuambie reason, tuta decide.
I think mi naweza support because in our country also facing the same thing. And again, we have immigrants who come in our country, they commit, wanafanya makosa, ama maybe unapata msee aliua, for example, he killed someone in the US and then comes to our country, anashikwa, ana hide in our country, anashikwa, and then tunaambiwa ati ame escape from prison.
To hide.
Is that making sense?
Such things have happened, but now, you cannot say, unless kama mtu ako undocumented, unless kuna hizo stories za immigration ndo zinafaa kufuatiliwa, but simple services, it's not okay, it might not be really simple depending with where you're standing from, but kama hospitali, you guys just need to hudumia them, because tell me, unataka ende wapi? Na ni hapo ndo alikuwa anakuja kuhudumiwa.
We rudi tu kwenyu. Just go and make your country better.
Hey, unapiga kama mama wa kambo wewe.
Because, you know, we Kenyans, listen, we Kenyans, we cannot, for example, right now we are facing so many challenges. Right now our country is so busy, whereby kuna vitu mingi zina happen. Things are not working. Imagine if we run away, all of us, we go to another country. Again, I don't support them to what they are doing, but what they are trying to achieve, I support them. You get? Because some of the people who are going to their country, ni zile country zao haziwork. Now if you run away from your country that's not working, because nimeona hawana issue na Wakenya, sijaona Mkenya yoyote amefanyiwa hiyo kitu. Because nimeona,
But it's anyone who's not South African. If anyone who's not South African, it means you're a Kenyan.
but I've seen our buddies going to South Africa.
Yeah, they're going, but now you see the problem now is those services and what they're trying to do at that moment, it might get escalated. What we're not asking is, I know their goal is for them to be able to sustain themselves and also watoe hawa watu wenye wanakuja wanafanya the unlawful things in the country. But please, something as simple as hospital, I msinyime watu.
I saw someone saying that unajua, if we continue running away from our problems, please, hawajakataa watu wasiende.
Msinyime watu.
If that's their motto, it's okay. But again, I think they are trying to make sure tengeneza home, and then come back to our country. 'Cause niliona ingine kulikuwa na huyu msee mwenye alikuwa ameingia illegally na papers zake zilikuwa fake. So these people are questioning this guy, why are you having fake document? That means ulipeana bribe and then ndio kuje to our country. Na ukikuja to our country, what are you doing in our country? 'Cause videos zenye nimeona, sijui mmeona gani, videos zenye nimeona ni wale watu wenye wanakuja without purpose. Wanakuja tu kuongezea like wanakuja tu kuongezea shida juu ya mashida. Unajua, for example, if you're coming to our country as a tourist, that's good.
Yeah.
If you're coming to our country kuuza chai, that's good. But if you just coming to our country like our Ogawa brothers, right? Wamejaa sijui pale Roysambu, and some of them wana committing some exact na wanaenda tu hivyo.
Hey. Crimes that we don't need.
So sometimes I feel at this point I might support them, work on the right track, make home, and then when you're coming to our country, have a purpose.
But it's okay. They can come visit. You know, visiting is okay.
Yes.
But now ikifika sasa extent ya now they are now overstaying and hawako well documented, then that's not okay.
Yeah.
And on another trending story that we're having, yes, tell me, yeah?
Lakini hata before tuendelee, South Africa hata iko kwa nini? Mi hata sikuwa niende South Africa anyway. Si ati sina passport, sijasema sina passport, lakini haiko kwa bucket list yangu.
Yes. Huyo anaongea from a point of anasikia wivu.
Lakini ukiamua tu kunipeleka home am I just to say no.
Yeah.
Kama unataka kunipeleka pale Joburg nione sunrise, sun.
Utanifunza venye unauliza watu hizi vitu because we didn't see that coming.
Yes. So nipeleke tu, nipeleke. Unaona South Africa venye nimewatetea.
Yes. Uh-huh.
Yes.
Okay, so Mammito ali decide kumimic Prophet Owuor. But then Prophet Owuor alienda US kufanya his mission. And okay, of course, you know there the turnout haiko the same as Kenyans. But now Mammito now, I may decide could release a skit ikimimic, eh? From how he's doing, how he's telling people, wewe unafaa kunyoa hii nywele, eh? Nywele zinafaa kunyolewa mkiangalia za mwenye anaambiana. It is so funny actually. And I'm not against Prophet Owuor's ministry because he says he speaks with God. But that's relative. Everyone speaks with God, you know. But now following someone blindly ndo what I'm not for.
Prophet Owuor, unajua natry kuelewa ni ule mwenye alisema sijui world itaisha allegedly.
Ati. Ni huyo, ni huyo, ni huyo, huyo.
I think akakuja akakata hiyo story.
Exactly. And then kanisa yake watu wanavanga vitu ndefu.
Ah, yeah.
Yeah.
Sijasema tumepotea, lakini hey, in this era bado tunawafollow.
Yes. Uh-huh.
Unajua your relationship with God, it's you personal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You don't have to wait for someone to tell you what to do. At God anasema, you just take the Bible.
Mm-hmm. God anasema, unaona hiyo simu yako ukiacha tu hapa.
Go.
Eh?
Ukivaa skirt fupi.
Ukitoka hapo utabarikiwa. So uniachie simu, alafu niende nitafute simu ingine. Where is that making sense?
Kuna pale tunadanganywa.
Niachie gari, nitakubless. Kwani which other blessing are you waiting for? Surely.
Exactly.
Eh?
Alafu pia unajua kuna wahenga wanasema, aya yana niko na mistari leo.
Mm-hmm. Ya, wahenga wahenguzi. Yeah.
Wise woman wahenga.
Uh-huh.
So wahenga wanga wanasema akili ni nywele.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasoma Bible na kona nywele, so mna expect aje anyoe hizo ndevu na hizo nywele alafu akuwe na akili?
Ah. Ay, ay, ay.
Akili ni nywele. So tumwache tu, na kila mtu ako na zake.
Na kila mtu ako na zake. Mm-hmm.
Unajua kinyoa. Alafu pia tukiongelea about pia hiyo skit, Mammito hakutaja mtu, Mammito ni comedian.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu pia tusichukulie vitu personal sana.
Mm-hmm.
Just relax a little bit.
Mm-hmm. Yeah, that's the point. She was doing a skit and actually hakusema exactly who she's coming against.
She didn't tag anyone.
Lakini sasa au followers za Prophet Owuor wameamua kumwanika na wataka atoe, wataka delete the skit because it's going against what she's speaking about. And now that is where I'm now differing. And now tell me, mbona watu wa decide a delete na si pastor wao anaongelelewa? And speaking from a point of I am sijafanya theology, lakini acha niwaambie experience kidogo niko nayo.
Tuambie pastor.
Mtu mwenye anaongea kuhusu something to do with God, you should not hold judgment towards something. You should speak in truth. So wewe una hold judgment ukisema venye amefanya ni mbaya, unafaa kuacha Mungu. Wewe umeona truth yake, si ndio?
Yes.
Unafaa kuacha nao judgment, uachie nao God.
Mi kitu inanishangaza.
So why are you judging Mammito?
Mbona mna jam? Like it was a simple thing.
Hatujao.
Mbona una jam? And then pia venye umesema akutag mtu. Unajua angekuwa ametag mtu aseme, "Listen, Diana, this is kit for Diana," you get.
Exactly.
Ye alifanya tu.
Ni vile hiyo ndevu tu inakaa ya.
But kila mtu ako na ndevu.
Okay.
My sponyo ako, ai, nimeshout. Ako na ndevu.
Connection, connection.
My neighbor ako na ndevu, Mspanish wangu ako na ndevu. Ah, hizi mambo kila mtu ako na ndevu. So don't feel like and then pia watu fanana.
Yeah.
Maybe Mammito ako na relative mwenye ako tu na hizo ndevu na hizo nywele.
Yeah.
Watu fanana. Why are you feeling attacked?
Exactly. That's right. Now, top 5 in Africa.
Hey.
Yani, hii list tukianza kuongea tu kuihusu, nasikia tu siaka, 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 siaka.
Hapa tu.
By the way,
Umeniambia sio hivi? Haya, tuendelee.
ni hivi.
Oh, hivi. Ya hivi ilikuwa?
Ya hivyo.
Eh.
Ya hivyo ilikuwa siaka, siaka, siaka.
Oh, okay. Ah, tumeongezea hii.
Ya hivyo ni yako. Yako ni ile TikTok premium yako.
Okay.
If you guys tell me, have you seen that siaka, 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 siaka?
TikTok premium yangu. My TikTok premium. You guys, you need to get TikTok premium, okay?
Number 5 tuko na Siaka by Major. Number 4 tuko na Formation Adekunle Gold na Olamide. Number 3 tuko na Jam Fally Ipupa and Wizkid. Number 2 tuko na Nyongi. Ay. There is Matata and Mario. Number 1 tuko na
Finale.
Watatupenda.
Finale. Unajua nilikuwa nafikiria nini?
Refari.
Nilikuwa nafikiria hii nyongi. Ikiwa na akili ya Mkenya, nashangaa, hey. Lakini anyway ni ngoma kali.
Hii ni Nyongi, as in it's just something small enye imebaki na something sweet enye ina slap, you know?
Okay. Okay.
That's right.
So let's get it.
Lakini hii list, I love the way it is. Tell me, ingekuwa wewe ungepangaje hiyo list?
Haya, finally kwa sawa. Siaka inafaa kuwa namba 2. Hey, kuna watu wanatufurahisha kwa mtandao.
Mira nilingoja kuona wameka Ayaya kwa the list. Have you listened to the new song ya BN?
Yeah. I've listened to it.
And mimi na Elemente. I don't know what Elemente did to me.
But najua next time, next Friday itakuwa kwa hii list.
Guys, go to our social media platforms. That is KUTV Kenya at Facebook, Instagram, X, TikTok and YouTube. Make sure umetufollow kwanza. Si ndio?
Yes.
Alafu make sure una comment, unatuambia ayayay inafaa ingie na ifike number 1, ishukishe finale, because hii finale ni finale. Ni kama mlisema it's the only number.
It's the only, exactly.
It's the only number, number 1. It has topped the charts for long, yeah?
Lakini wametoa ngoma ingine, so make sure iko number 1 pia.
Yeah, no, yeah, please. Please do something.
Na wa comment pia ni Siaka ni hivi ama ni hivi. You guys, you just need TikTok Premium.
At this point, let me just choose my basic because your Siaka.
Najua mko nayo. Hii Siaka najua mko nayo.
Hi, Siaka.
Just comment, niambie ni Siaka gani ama hamna TikTok Premium. Unajua siwezi wa blame.
Let's listen to Siaka tuone.
Okay.
Tuone hiyo Siaka ni gani unasema.
Okay.
Siaka, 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 siaka ni kutoka siaka. Siaka, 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 siaka ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka, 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 siaka. Ey, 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 siaka. Siaka, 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 siaka. Siaka, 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 siaka. Ukichoma gode uone njege siaka. Ukiona madingo kwa machoche siaka. Fala nilipiga kibare akatoka siaka. Hoka kiona kanjo siaka, siaka, siaka. Alikula pesa CDF akenda siaka. Tunangoja election tumtoe siaka. Siaka, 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 siaka. Siaka, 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 siaka ni kumtoa siaka. Siaka, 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 siaka. Ey, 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 ey.
Wanga mutugambo balyafuuka bwakabaka musabata kitayagala fuga mpaka mpaka elections is.
All my ladies, for me. All my ladies formation. If you're sexy, go lolo. Fine, but waiting up. If you want it, you low. Fuck with me, baby, don't let me go. Stop it, don't call me bro. Èwo lè kó sisi Èkó. Baby, hello. She said, oh my lordy. Talking strip, show me walking. Ah, show me body. Kò lè rẹ bọ́dì. Ẹ̀pẹ́ money changer kò ṣẹ́wó. Electro Fuji ló fẹ́ jó. Tọ́lá sówó ẹsẹ̀ ẹ̀ máa gbọ́. Burúdi change kwakwaso. Ẹ̀pẹ́ money changer kò.
Bolingo na yo mbeli Nga na mabele, ah, tu m'as ensorcelé. Obomi nga mbala ebele ebele. Sans yo na vie na nga naza rien. Encore une fois nazolela lela. Ah, nazolela lela. Epa na yo nga naza bien, ezoleka leka.
Make a jam your body, shaka. I'ma make a jam your body, shaka. I go jam your body, shaka. I'ma make a jam your body, shaka. Make a chop your body, shaka. I love it when you drop your body, shaka. Say make a jam your body, shaka. I love it when you drop your body, shaka. Hold on to me, hold on to me. Baby, don't be quick when you dance for me. Hold on to me, hold on to me.
Kona madam ni mpeng ni mrasta. Puff juu ya puff mimseti kishada. Double she's a trouble girl. Kona madam ni mpeng ni mrasta. Puff juu ya puff mimseti kishada. Double she's a trouble girl. She makes me bankrupt. Kwanza akitan she makes me stammer.
She said she want more down. Anytime I be a soldier. I like my girl a little older. Kwela nezani, hold down, hold down. Leo sina ngwai, sipendi bila nyonyi, sipendi bila nyonyi.
Ona nakwela uko dis. Na siwezi sema sana tena, siwezi bonga sana. I never had a type in my life, many vibe down ibamba. Na siwezi wacha nyama tena, waskulagi sana. Leo silali, nikukesha mitungi na washa na choma tena, sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Leo silali, nikukesha mitungi na washa na choma tena, sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Watati watatupenda, refari uliza kipenga, watati.
Watatupenda.
Refari puliza kipenga.
Refari puliza kipenga. I'm telling you, repete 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 repete.
Ndio hiyo. DJ, DJ.
It's okay. Hata ikikuja next week, kama you guys still decide inafaa kukua hapo number one, let it be. Whom are we?
Sisi ni nani? We do as you say.
We do as you say.
Kama tu next week itakuwa bado position 1.
Yes.
Fiti chonjo.
Chonjo. We'll go with it hivo hivo, but yeah, there's a vibe of that song. And you guys. So funny thing, Ayaya nimesikiza mara moja, but it's so good because napenda Element A. I love the way he sings, and Braka is always on it.
Yeah. Yeah.
Lakini the first time I listened to Finale, it also happened the same. I listened to Finale and then I was like, okay, ilikuwa just released, and then I was like, okay, I'll just come back.
Yeah.
And then when I was coming back, the song is still Finale.
This is a hit. Ushaisikiza ngoma and then you're like, wait a minute. This guy aliandika hii ngoma kiwanja. Unajua walio na chakula. This guy aliandika hii, akasema acha nipeane my best.
Kama bien, tuambie.
And then niende nikule cause he outdid himself.
I know, because now amekulia your song right now, it's on millions and millions of views, and that is what we want for you.
Yeah. Views.
Ni Grammy tu tunakuombea. Next year, toka na your Grammy.
Grammy tunangoja. Yep.
Yeah, and the list was number 1, Finale by Bien Alikiba. Number 2 ilikuwa Nyongi by Matata and Mario. Mbona ni Nyongi gani tunaongelelea, si ndio?
Ni nyongi gani? Wewe ulikuwa unaongelea nyongi gani?
Perspective, please.
Mimi nilikuwa naongelea hii. Hii akina Matata na watu waambie ni nyongi gani ulikuwa unaongelelea?
Yeah, kina Matata. Yo, hiyo tu ya Matata hiyo.
Niyo au tuko the same group. Okay, I understand now.
Yes, nice. Number 3, we have Jam by Fally Ipupa and Wizkid. This jam is so jamming because iko na mziki bila jasho if you hear Fally Ipupa.
Hii nataka tu kuwe na mtu.
But now Wizkid ameleta some other vibe, and yeah, it's a banger. You guys, it deserves Number 2, because number 1 ni finale.
Ni vitu.
It deserves number 2.
Number 2. Alafu pia napenda hizo beats za hizo ngoma.
Yeah.
It's just a relaxed song. Tafuta watu wanajua kudance. Acha kusema tafuta watu wanajua kudance kama mimi. Ni shake kiuno kidogo.
Tuambie. That's right. And then number 4, we have Adekunle Gold, Formation by Olamide.
Olamide.
Formation yako ya hii weekend ni gani? Sisi tuko na formation. Ukitune in KUTV, tuko na some nice series inaendelea pale.
Yes.
It's all about nurses.
Yeah.
Sitakwambia ni gani because I want you to stay tuned hadi uione. Yes?
We got you.
Formation yako ya weekend ni gani?
Yes, tuambie, tuambie, tuambie.
Yeah, and then number 5 we have Siaka, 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 Siaka. You guys tumeona Siaka gani?
Ndio hiyo.
Hii yake ya TikTok Premium, hatujui ilitoka wapi.
Ndio hiyo. Yangu ni ya TikTok Premium. Siaka, siaka, siaka. Guys, hamjaona siaka ya TikTok Premium, hamna connection.
Eh? Wa watch last nini wataiona last episode.
Yeah.
You can find our episodes, by the way, in case you want to rewatch a part ama kuna song umesikia, go to our YouTube, rewatch, na ukirewatch make sure una comment.
Yeah. Hebu ambie jina ya YouTube yetu. Maybe unajua unasema YouTube na wajui.
Top in Africa Live. Search sahi niwe na ngoja. Search, enda kwa simu search.
Search.
Top in Africa Live.
Utaniona venye nilikuwa na dance kiuno. Najifanya tu sahi.
I know.
I know how to dance. I know how to shake. Last time.
Siaka, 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 siaka.
Ndio hiyo. So, hebu enda hapo angalia the last video yenye tulifanya last week Friday. It was amazing.
Yeah. It was amazing, and it's always amazing with you here. Eh? Watu wanatafuta watu. Mtu na mtu wake. Eh?
Acha nikwambie, Nairobi bado watu wanatafutanga.
Eh.
Niliacha watu wakipita na watu wa watu. The last time I checked.
Acha sasa tuchekeshe. Ringtone aliandika some note akisema venye anatafuta watu na akaandika na ile voice, "Hi, I am 25, looking for a God-fearing wife, must be God-fearing, must know how to cook, thank you."
Acha nikuwe serious.
Ushaiona hizo notifications za "Hi, I'm looking for"?
I've seen them.
Zilikuwa ziko kwa gazeti, by the way. Yeah, ukienda kwa gazeti utapata.
Swali yangu ni moja ni, kwani wasichana wali change vitu wanataka siku hizi? 'Cause niliacha watu wakisema rich, handsome. I guess Ringtone Apoko ni rich, alafu ni handsome ukimwangalia with your own eyes. Unajua mi kwangu nikimwangalia with my naked eyes, si venye wewe utamwona with your own eyes.
Una make sense. Una make sense. Unamwonaje tuambie?
Mimi namuona tu ako young.
Unajua kwa market.
Ako young bado. Ringtone, shikilia tu hapo. Mtu asikwambie utoke below 25 ama above 25. No.
Yeah, yako 25 always.
No.
Tafadhali shikilia 25. Yeye alisema hapandi.
Yes.
Yeah, afiki 26.
No.
Na anataka mtu mwenye ako younger than that. So
Because I remember back in the days I was in primary. Nani alikuwa na hit? Sasa yeye unaniambia 25 I'm above 18. Oh, anyway, hapo shikilia hapo, shikilia hapo Ringtone.
bado ako Have you noted hatujapewa exact miaka? Aya, tupumue.
Yeah, exactly. Red flag number 1. And not to just shout.
Na hatujasha.
No, we don't. So Ringtone, shikilia hapo. So that's red flag number 1. Mbona uko na opportunity ya kupata girlfriend, lakini hata girlfriend anaona listen.
Yeah.
Hey.
But so you see the problem of social lights, celebrities. People come into your life and you're really questioning, are they there because of my fame? Are they there because of what I have? Sasa maybe anaona akiandika hivi atapata ule mse mwenye sasa ako serious juu ni kama interview. Eh? Ana mark papers, anakuangalia anasema, "Ah, ah, you do not fit this. You do not do this." Lakini kitu moja unaweza tusaidia from wewe ni mpole. Sasa hapo unajua utakuwa umeshinda. Because now God fearing ni kama kidogo
Yes, hiyo jini na confused.
inakuwa.
Alafu pia kitu ingine ni sai Ringtone anafaa tu kungoja zile arranged marriage.
Yes.
Age ishapita jamani, above 25. Above 25 age ishapita. We ngoja zile arrange, enda tu shago.
Yeah.
Fanya tu zile arrangement. Because unajua 25 is a lot. Watu wana date huku wakiwa 30.
But I think he's looking for love. Ni love hajapata, because now how can you explain Ringtone mse akitoka hapo nje sahi akipata dem atashapata dem.
Shida ni ako na pesa. Sasa atatoka hapo nje aje?
Mi nilikuwa naona kuna song inakuja looking for a wife.
Lakini Ringtone pia anakuanga drama king. By the way inaweza kuwa ngoma. Alafu pia kama uko serious anyway, DM tu Ringtone. Kama unatafutanga godly man, God fearing.
God fearing woman.
Yes. God, exactly.
DM ye.
Mtafute ako na dona. Kwanza ali insist I live in Runda. Runda Makaren.
Runda.
Yes, ali insist anaishi huko, ako na do, ako 25.
Okay.
Insist hapo 25. Ni kijana mdogo, hajazeeka.
Sura ako na baby face. So watu mtafute na
By the way, baby face yake I think ndio inafanya unaweza fikiria he's always 25.
hapana, he's 25. What do you say? What do you mean you say he's always?
Oh yeah, oh yeah.
Mimi nimemsikiza nikiwa primary.
Lakini yake
Sasa niko above 18. He's always 25.
hey, the baby face, the baby face, he's always 25.
Yeah. You see that handsome man over there?
But relationships nazo ni ngumu kabisa because hii wiki tumekuwa tumeona Wakavinye na Njugush wameachana.
Yeah.
Na hao ni wale wa enzi zetu zetu zetu.
Maze, kitu moja na hiyo story, watu wapunguze advice. Tuko 2026, kila mtu amekuwa marriage expert. Wengine wana force at marriage work. Sai work bana, it's not working.
Sasa wewe umetuambia tupunguze advice na wewe ndio unatuambia marriage haiwork.
No, mi na insist tu. Kuna mwingine alisema marriage.
Punguza advice, it goes both ways.
Oh yeah, tupunguze advice. Yeah, tupunguze. Kila mtu afanye kitu inambamba, by the way.
Yeah, the point is we have hurdles and we have struggles in relationships.
Yes.
Life haikwangi smooth. So it's for you to know chenye huyu mtu amekufanyia, can you be able to fathom it? And by the way, for the longest I was looking for someone who's perfect until someone sat me down and told me, by the way, unachujanga watu because unatafuta mtu mwenye ako perfect.
Go perfect.
People are imperfect. Be okay the way you are. Na ukuwe na unaweza compromise 1, 2, 3 things if this person is doing that. So kuna vitu hauwezi compromise. For example, akose kukuja na flowers leo, hiyo sita compromise. No, nani meet first date, how? You know, such things. Lakini uko kwa in relationship, akucheat, unaweza ongea usikie. Nini?
No, I'm just taking those take 'cause niko na brother somewhere. Bro, unasikia? Niko na brother somewhere anaweza kureach out.
Wait, so una support cheating? That was a bait. Nilikuwa nataka kuona quote comment. But yeah, tell me, do you support cheating?
Lakini cheating si mbaya.
Unaweza samehea mtu mwenye ana cheat?
Kama mi na cheat pia, mbona nisisamehe?
Yeah?
Una cheat na cheat, tusameheane.
I cheat you, you cheat me.
Yes.
After all, we ni mtu wangu, mi ni mtu wako.
If I'm cheating. Yes, if I'm cheating, mimi nitakusamehea.
Na kuna mtu wetu mahali. Yeah?
If you're cheating and I'm cheating, tusameheane guys.
So, Brown Mauzo alikuwa anasema nobody is more expensive than a woman that doesn't like you. Yeah?
Ushaipenda mtu akupendi? Ah, ushaipenda mtu ashai kupenda mwenyewe upendi?
Mtu mwenye sipendi. Exactly. Lakini you can't say
Really? Hebu tuambie story time, acha nijishike hivi, tuambie story time.
So someone was in my DMs venye anasema venye ananipenda, vile siku yangu itakuwa mzuri.
Na kuwatch. Sikia story yako huku.
Yeah. Siku yangu itakuwa mzuri nikikuwa na wewe. Nilimwambia, aliulizwa, umeshindaje hiyo siku sasa? Umeshindaje? Nikamwambia niko salama.
Huyo ni mcost.
Akasema nikikuwa salama, siku yangu inaweza kuwa even salama zaidi nikikuwa na wewe.
I'm just translating.
Ai, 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 ai. So the point is, I'm not into the guy, one. Two, I am like, now, sawa, umeniambia this and this is what you're meaning. Mbona useme hivyo na hata hakuna anything going between us?
Yeah.
But we understand, you see, if you're a man and you love that girl who's expensive, utamwongelesha. That's the point I was driving across. Because this guy ananipenda na bado ananiongelesha, right? So Brown Mauzo ukituambia if a woman hakupendi kwa sababu ye ni more expensive, you're just not meeting her budget.
Yeah.
You're just not in her category.
Exactly.
Yeah.
So pia penda mtu anakupenda. Acha kupenda mtu akupendi. I also have been there. Story for another day. So let's continue. And just penda tu mtu anakupenda.
Yes, okay.
Just don't force things.
Yeah.
Ukiekwa kwa friend zone, just know you're not the type of that person, whether male or a female. Unajua the other day, someone was asking me if girls can shoot their shots. Mi nikawambia, hey, mimi nitakuambia, lakini uongo. Mi siwezi kuambia. Siwezi kuambia, nitakufa na feelings zangu.
Lakini you see, kama umependa mtu na unaweza mwambia, your advice to tell them.
No, I wouldn't advise for ladies.
Because chances are, unaona venye nakucheki, pia yeye anakucheki. You know, kuna kuchekiana.
No, sasa inakuanga opposite.
So how will you know?
Nakucheki, ya anacheki anacheki Stacy.
Na kama anaogopa kukuambia, anafikiria, unajua shida ni kwanga kudhani, anadhani uko na mtu, na wewe hujamwambia uko na mtu ama hauna mtu.
Pendeni tu watu wanawapenda, guys.
Mwambie ati sasa so you wouldn't approach a man?
No, I will never.
You will never.
Never. Acha nikufe na hizo feelings. No.
Mimi nikikupenda na nimekupenda nitakwambia.
Nitakucheki nilenge.
Lakini that was me when I was 18.
You see what I'm telling you? You can't Kwanza ladies, hauwezi approach mwanaume.
Say, I'll just show you signs and let the universe do its course. Maombi work.
Una mark.
Na kumark. Wewe, nimekumark.
So, na feel pia unajua kama mwanaume, unajua kuna wanaume wengine nimeona scenarios zenye a lady approach a man and then unapata mwanaume anamwambia niko na girlfriend. Do you know we ladies, we cannot take that heartbreak lightly than the way men inatokea vibaya.
No, endelea. Men cheat.
The way men take heartbreaks ukiwaambia no.
We take it very lightly.
No, we don't. Ukini approach mi ni mwanaume, right? Uniambia listen, Diana nakupenda nini nini. And then nikwambie I have a girlfriend. How will you take, like utafeel aje? Na ni msee mwenye umekuwa ukimark for the long, itakuhaunt, like hata self esteem yako itashuka.
Oh. Umejua, na ukishajua una move ama unaona ni kama utapigana na huyu girlfriend. Hey.
I think ndio kwa maana watu wanakubali kuwa side chick, cause unaona tu like huyu msako na huyu, but at the end of the day as long as I'm benefiting this.
Yeah. But do you know we have bold people who tell you, mi niko na side, mi niko na main, I have a wife or something, but I want you to be my side chick.
Hey, hizo guts mnatoa wapi? In this Nairobi mko na guts.
I'm telling you.
Mimi nataka kuwa main. I think I would love to start such a relationship.
Huh?
Yes. Nikute tu niambie uko na main. Mimi nitataka kuwa main. Anyway, Stacy, let's continue. That's a story for another day.
Yes.
Unajua pia, yes, kwa relationship, sipendi zile relationship ziko tu sawa, zimetulia.
We can talk so much. We cannot be able to continue. We should be winding up. Yes.
Just changanyisha watu kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu alafu jitoe.
Fika. Umestopia 22 ama umestop ama unaendelea?
Mi na Ringtone tuko the same, like tuna stop tu hapo 18. Mi 18 yako 25.
18.
No, we don't.
Oh, sawa basi.
Hatupitangi, kuna age hatupitangi.
Amekataa kuconfirm age.
No, we don't.
Alikuwa na kuconfirmia, usijalingia DM.
Tashikwa, kumbe ni under 18.
Yeah, so currently, I'd tell you to be this. I'd tell you to make sure you're okay at your point yenye uko.
Yeah.
Ukikuwa okay, whatever decisions you make at that time, you'll know you did it in a sound mind.
Yeah.
So that people change. By the opinion niko nayo leo, si opinion nitakuwa nayo kesho.
True.
Opinions change. And my word phrase for the day tukifunga ni real change, enduring change happens one step at a time.
Rudia tafadhali na oh, alafu fafanue, kuna watu hatuelewi.
Real change, enduring change happens one step at a time, such that every other time as you're going, normally kuna vitu zingine unaonanga I can't do without. Let's say umepewa heartbreak, you cannot do without. But it's taking one step at a time. Let's say umepewa pesa mingi, unashangaa utaanzia wapi. Anza kuitumia kidogo kidogo, itaisha. You get my point? Yes, hizo pesa mtume pia. No, yeah.
The effect of being joining our show, unacheka, una sweat ngoma, una learn, you get hizi vitu za if someone is cheating, cheat them back, you just learn, you get, and we give you the best of the best advice.
Unasoma. Of the best advice. And every Furahi day, it's Furahi day.
Yes, ndio hiyo sasa.
No, it's not a normal Friday.
It's not.
It's Furahi day because this is Top in Africa Live, and I was your host. I have been your host and will be your host. Kama umesubscribe, hiyo ndo inanipea chakula. Enda usubscribe. Yes.
Na hiyo ndio tunafanya tuko hapa.
Ndio tunafanya tuko hapa.
So make sure umesubscribe na umeshare link.
Yes.
Yes, and tell your friend Diana. Yes, I don't cheat, guys. I don't misquote me. I don't cheat. Like, we can work out. You can cheat and cheat, but I don't cheat.
If you cheat me, I cheat back. So I have been Stacy.
Yes. And I, Diana Lutomia.
And I'll always be Stacy. Yeah, find me on all social media platforms. Yes. Diana Lutomia.
On all social media platforms.
On all social media platforms.
Yes.
And this is Furahi Day. Tumalize na Siaka.
Furahi. Furahi.
Siaka.
Siaka, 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 siaka.
And then TikTok Premium. Ni kutoka Siaka.
Guys, mkienda tu TikTok Premium mtapata hii style. Achana na hiyo ingine. Hiyo ingine sijui umesemaje? Ama hivi.
Ni a bike.
Guys, I have ndio hiyo.
Siaka, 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 siaka.
Shida ya Kenya ni connections. If you have connections, utaget hizi vitu. Najua mkinionyesha tu vizuri nitawapatia connections za TikTok Premium.
Yeah, sure.
So yeah.
Until next Friday, come back for the vibes because we are tumepause.
Yeah.
Hatujamalizia. Bye.
Yo. Okonkwo. Wolan, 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 wolan. Producer Chrome.
Siaka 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 ni kutoka siaka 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 ni kutoka siaka kila mtu siaka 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 ey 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 siaka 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 siaka. Ukichoma gode uone njege siaka. Ukiona madingo kwa machoche siaka. Fala alinipiga kibare akatoka siaka. Hoka akiona kanjo siaka siaka siaka. Alikula pesa CDF akenda siaka. Tunangoja election tumtoe siaka. Siaka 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 ni kumtoa siaka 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 ey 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 ey.
Wanga mutugambo balyafuuka bwakabaka musabata kitayagala fuga mpaka mpaka elections is a joke katemba mchakachaka fena tukimanyi mukupaka lumuli baka kyova olaba sironda byantama mbeera yewaka. For God my country, for God my stomach. System ya mataka nengempale ya kitaka. Pressure's getting worse, kila mtu siaka.
Siaka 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 ni kutoka siaka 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 ni kutoka siaka kila mtu siaka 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 ey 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 siaka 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 siaka.